Ambaye ameagwa kwa vilio ni mmoja ya wa hao ambao wanakuja.
Nani?
Yule kiungo ameagwa kwa vilio huko.
Tunisia pale.
Sina hakika kama ni mchezaji wetu, na mimi Kifaransa sijui, na interview yake nimemsikia anasema neno Tanzania.
Neno Simba.
Ametaja.
Amtaja mnyama.
Na amesema wi maana yake ndio.
Basi itakuwa anakuja Tanzania kuona mnyama Simba Serengeti ama Ngorongoro.
Utalii wa ndani.
Lakini ukiangalia namna ambavyo yule mchezaji ameagwa kwa heshima kubwa, ni wawili wameagwa. Wameagwa kwa heshima kubwa na watu wanalia machozi, na wale ni Waarabu wanawalilia na kuwaimbia wachezaji kutoka nje ya taifa lao.
Kutoka nje ya taifa
Maana yake hawa watu sio wa kawaida. Anaitwa Kante, Ni mashine kweli kweli. Alassane Kante ni mashine kweli kweli. Kama ni yule kweli anakuja Simba Sports Club, basi tumepata dhahabu ya maana kweli kweli. Na naamini anacheza nafasi gani?
Kiungo.
Cheza kiungo. Maana yake Kagoma na Kante.
Utaitambulishaje Simba Day?
K mbili hizo. Sijui umeelewa?
Na bahati na Senegal.
KK hiyo. Kagoma, Kante. Double Ks. Msimu ujao baba tutatakata vibaya mno. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri of course. Na ni katika wachezaji ambao lilikuwa chaguo, yani kwa maana ya jina lake lilikuwepo kwenye database yetu, database ya mwalimu. Kwa hiyo kama anakuja Simba, maana yake itakuwa tumepata mtu wa maana kweli kweli. Tusubiri kuona, na mimi nasubiri kuja kupewa taarifa kwamba mpango na huyu umekamilika kwa 100%. Hivi sasa napata wasiwasi wa kuzungumza kwa sababu bado sijahakikishiwa.
Idadi ya wachezaji wa ndani ambao umewasajili ni wangapi na nje wangapi kati yao saba?
Kuna golikipa mmoja
Wa ndani hapo.
wa ndani ambaye anachukua nafasi ya Aishi Manula, tayari tumemsajili.
Yule wa timu ya taifa.
Alikuwa anachezea timu ya TMA ya Arusha. Yes, alafu huyo ni mmoja, alafu kuna beki mmoja, watatu, wanne loko. Yes, mpaka sasa.
Wanne loko. Kipa.